Wapendwa katika Kristo, kama tulivyosikia katika utangulizi, leo kanisa linafanya sikukuu kubwa, sikukuu ya kutukuka kwa msalaba. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambaye yeye alitukomboa kwa njia ya msalaba. Tumekombolewa kwa njia ya msalaba. Mateso, kifo na ufufuko wa Yesu kimetuletea ukombozi, msalaba mtakatifu. Kwa hiyo ule mtazamo wa zamani sana tunavyoambiwa, ule mtazamo wa Waisraeli kwamba msalaba ilikuwa ni kwa ajili ya kuwaadhibu watu wale wenye makosa. Msalaba alama ya laana ilikuwa na adhabu. Sasa umebadilika, msalaba kimekuwa ni chombo kitakatifu. Tunapotazama msalaba tunapata matumaini, tunapata faraja katika maisha yetu. Yesu ambaye ni Mungu, Yesu ambaye ni mfalme, amevua mavazi yake akapanda juu ya msalaba. Amechubuliwa, amepigwa misumari ili tupate uzima. Anavuja damu ili sisi tuweze kupata uzima. Ni kama ule wimbo tunaimba wakati fulani wa kuabudu Ekaristi. Ndege yule Perikane, nasikia habari zake. Perikane yeye akiwa na wanawe, ni wakati ule hali mbaya ya hewa nini jangwani, tunaambiwa huwa anajichubua, anajichubua, alafu damu inavuja, wanakunywa watoto wake. Yeye atakufa, lakini wale watoto wale watakuwa hai. Maana yake Yesu anajitoa kabisa nafsi yake ili sisi tuupate uzima. Tunamshukuru Mungu kwa hayo anayotutendea. Kristo tumaini letu. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, leo tunaitwa kwanza kabisa tuone fahari juu ya msalaba wa Yesu. Yesu ambaye ni Mungu, huyu ambaye ni mfalme wetu. Kwa macho ya mpagani anapoutazama msalaba, au mnapokuwa mnaangalia zile filamu Yesu anapolia pale msalabani, kwa macho ya mpagani ni kwamba kwa kweli huyu ameshindwa kabisa. Yesu ni dhaifu kabisa, mnyonge. Unapotazama msalaba kwa macho yale ya kipagani. Lakini leo tunaitwa tutambue msalaba kwamba ni Mungu amepanda juu, ni mfalme. Kuna ile picha nyingine inaonyeshwa, wanateolojia wanaonyesha mfalme ambaye amevaa mavazi yake marefu kabisa mpaka huku chini, rangi ya dhahabu, amevaa na ile kofia yake ya kifalme, halafu amepanda juu ya msalaba. Kwa hiyo sisi tunavyotazama msalaba tuone kwamba ni mfalme ambaye yuko hapo juu. Na ndio maana ukivaa msalaba wako hivi mbele ya mtu ambaye hamwamini Kristo, ukavaa msalaba wako hivi mbele ya wapagani, wanakuwa wanaogopa kwa sababu wanaona huyu hapa ni Mungu, ni mfalme. Sisi katika maisha yetu ya Kikristo tuonyeshe kwamba tunaona fahari katika msalaba. Kwa hiyo nikiona msalaba nikumbuke kwamba haya ni mapendo ya Mungu, ni mapendo ya Mungu ambaye amejitoa kwa ajili yangu. Msalaba ni alama ya ubaya wa dhambi, kwamba kumbe ilibidi mmoja awawe hapo msalabani. Basi msalaba alama ya ubaya wa dhambi. Lakini msalaba ni matumaini ya wakosefu katika kuhangaika na nini na nini, basi kujua kwamba msalaba ndio matumaini haya Mungu ananipatia. Nikitazama msalaba pia ni kitulizo cha Mungu, kwa sababu katika msalaba Mungu alitulizwa na madhambi haya ambayo tulikuwa tumeyatenda. Basi Mungu alitulizwa kwa njia ya msalaba. Msalaba kitulizo cha Mungu. Msalaba, ndugu zangu wapendwa, ni bendera ya ushindi. Vyama vyote kabisa vinakuwa na bendera. Kwa hiyo maana yake sisi hiyo ni bendera ya ushindi. Sasa inakuwa ni ajabu sana kama mpaka leo hii kuna Mkristo mwenzetu ambaye hana msalaba nyumbani kwake. Pengine hana msalaba hata katika kutembea hana msalaba. Lazima tuwe na msalaba, kwa sababu msalaba ndio bendera ya ushindi, tunapata matumaini. Jambo la pili, ndugu zangu wapendwa, tunaalikwa kulikubali fumbo la mateso.
Kulikubali fumbo la mateso. Kwa nini? Tunajiuliza kwamba kwa nini Mungu ameumba maumivu? Kwa nini Mungu ameumba maumivu? Tukiangalia tunapata maumivu kutokana na mateso ya kufiwa. Mateso ya kufiwa. Kwa nini Mungu ameumba maumivu? Mateso ya kufiwa. Tunaambiwa pia wanaojifungua huko leba lazima wapitie mateso, mateso ya uzazi, mateso ya ulemavu, mateso ya ugonjwa. Mmoja anaumwa ugonjwa mbaya, analia, halafu hatuwezi kumsaidia. Kwa nini Mungu anaruhusu mateso, maumivu? Kwa hiyo manake leo hii kwa fumbo hili la msalaba tuelewe vizuri kwamba lazima tutambue kwamba mateso ni fumbo. Na pia tunashangazwa kwamba kwa nini Mungu aliamua kutukomboa kwa njia ya mateso. Kweli tunashangaa sana. Tukisoma Injili zote nne, lakini pia na zile barua zile waraka mbalimbali, tunaona kwamba kumbe Yesu alipata mateso makali sana. Sasa kwa nini Mungu huyu aliamua kutukomboa kwa njia ya mateso? Tunashangaa na tunaogopa. Kwa hiyo mateso ni fumbo. Ndio maana Baba Mtakatifu wetu Yohane Paulo wa Pili, yule ambaye sasa ni mtakatifu, katika barua yake inaitwa Salvifici Doloris, manake ni mateso ya ukombozi. Anapoandika kuhusu mateso anasema kwamba mateso ya Yesu yalitosha kabisa kutupatia ukombozi, lakini Yesu amependa kuwashirikisha watu fulani mateso ya ukombozi. Na tunaambiwa kwamba wale wanaoteseka Mungu anawapenda. Manake Mungu anashirikisha mateso yake baadhi ya watu fulani katika kazi ya ukombozi. Kwa hiyo tupate matumaini kwamba tunapoteseka Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu wetu ni Mungu Emanueli, Mungu ambaye anakaa na sisi, Mungu ambaye anateseka na sisi. Kama ni wazazi katika mahangaiko ya kufanya kazi, kuwahudumia watoto wakati wa njaa, wakati wa umaskini, nijue jambo moja kwamba Mungu yuko anateseka na mimi. Kama ni wanafunzi katika ile hali ya kujibidisha, kuvumilia, Mungu yuko pamoja na mimi. Na kwa maana hiyo tunaonywa, ndugu zangu wapendwa, wakati fulani kuna zile injili za mafanikio bila kazi. Kazi lazima tufanye ili tufanikiwe. Kama ilibidi Yesu afe msalabani, afanye hiyo kazi. Na sisi pia ndugu zangu wapendwa, hapa na pale katika wajibu zetu lazima tuteseke. Lazima tutatoka jasho wakati fulani, wakati fulani tutatoka machozi, tutatoka na damu. Lazima kuvumilia. Na katika magumu tusikate tamaa, tujue kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Tuishi kwa matumaini. Kristo tumaini letu.